Faman hum almuttaqun, mcha Mungu ni nani ndugu yangu? Qala ahadu ahli alilm, attaqwa an yaraka Allahu fima amaraka wa an la yaraka fima nahak. Ucha Mungu daiman wa abadan uishi kama Allah anavyohitaji. Kila akikuona akuone katika mazingira ambayo yeye anayaridhia, na asikuone katika mazingira ambayo yeye hayaridhii. Ali ibn Abi Talib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib amesema taqwa arba'at ashiya, ucha Mungu ni mambo manne jamani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa nura qulubina wa dhahaba humumina wa ahzanina habibana al-Mustafa Muhammad ibn Abdullah balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi haqqi rabbih haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin sallallahu alayhi wa sallama tasliman kathiran mazida wa ala alihi wa sahbihi wa man walah ila yawm ad-din wan nushur. Amma ba'd. Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah haqqa hamdi, na baada kumtakia ziada na ziada rehma na amani si mwingine bali kipenzi chetu si sote Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rehma zake na peponi pamoja na sayyidil awwalin wal akhirin fi firdausil a'la. Tukutanishe sema Waislamu pamoja, amin. Sema amin Waislamu, amin ya rabbal alamin. Kwa hakika ndugu zangu Waislamu, furaha ya kuwa na ndugu yangu mpenzi wangu lillahi fillahi ndugu Kishki inaendelea, kwa sababu walillahi alhamdu wal minna, na hii toka amefika Omani, mimi mwenyewe niko katika furaha kubwa kabisa alhamdulillah. Na sisi sote tuna bahati kubwa kuwa leo tupo naye upande wa mji wa Mrati, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo anayezimiliki nyoyo na anazikusanya pamoja na wale anawakusanya wale wanaopendana lillahi fillahi pamoja katika vikao vizuri kama hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua wewe, sio mwingine, uje upate ilmu. Katika wakati unapata ilmu, kuna wenzako wanaasi, wengine wapo katika maasi makubwa kabisa, lakini wewe upo katika kiwanja raudha min riyadhil janna. Ndugu yangu NURDEEN KISHKI, shekhe wangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila khairi katika safari yake hii, iwe sababu niongoa mimi na Waislamu ambao watakaomsikia na watapata faida na mawaidha yake insha Allah Ta'ala. Taban darasa la leo limepangwa kwa namna hii na dhurufu zake ndio hizi. Kwa hiyo tulikuwa hatuna namna ila iwe hivi. Kwa yule ambaye labda ataona labda kuna hivi au vile, atuwie radhi. Lakini alhamdulillah, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abarikie ile ilmu ambayo kila mtu ataipata katika kikao hichi. Sitozungumza sana ila nitamwachia uwanja ndugu yangu habibuna fillah subhanahu wa ta'ala Sheikh NURDEEN KISHK, falyatafadhal mashkuran, jazakallahu khair.
Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخواني في الله، أحييكم بتحية الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wallahi tokea tarehe 20 mwezi huu wa Disemba mwaka huu wa 2011 tulipowasili katika nchi hii ya Oman, tumekuwa ni wenye furaha. Siku hadi siku tumekuwa wenye furaha kila tunapokutana na ndugu zetu Waislamu. Wallahi hatukutani kwa ajili ya jambo lolote lile la kidunia isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Furaha yangu leo imezidi sana baada ya kusikia nipo kwa mama yangu. Maana Rashid ni ndugu yangu na mama yake ni mama yangu. Hata baadhi ya watu Afrika hutuuliza kwamba wewe na Sheikh Rashid mna udugu wowote wa kinasab, mbona mnafanana? Namwambia naam, yeye ni Omani na mimi ni Yamani, kwa sote ni ndugu, tuko majirani, alafu pia ni madai maduati. Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlas na akubali kazi yetu. Ndugu zangu, leo hii anwani ya muhadhara tutaishi na min alamati liljanna, miongoni mwa alama za watu wa peponi. Taban pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala aghla min ad-dunya wa ma fiha. Pepo ya Allah ni ghali kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Laqad thabata an nabiyyina wa habibina Muhammadin alayhi salatu wassalamu annahu qala inna fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbi rajul, au kama qala. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anazungumzia pepo ya Allah ilivyokuwa ina thamani, akasema peponi kuna vitu ambavyo jicho halijapata kuona wala sikio kulisikia. Katika hadithi nyingine anaisifu pepo anasema, ala inna sil'ata Allahi ghaliyah, ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna. Fahani'an wa tuba thumma tuba li ahli aljanna, Allahumma ij'alna min ahli aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ali Imran sura ya 3 amewazungumzia watu wa peponi, sifa zao, alama zao, taarifuhum bisimahum, tawajua kwa alama zao, kama ambavyo mwovu anajulikana kwa alama yake, na Qur'ani ilivyosema yu'rafu almujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin-nawasi wal aqdam. Waovu na wao wanajulikana kwa sima zao, kwa alama zao na ishara zao. Allah subhanahu wa ta'ala katika Ali Imran ametuhusia kufanya pupa kuitafuta pepo yake kwa hali na mali. Akasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, sari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni kutafuta msamaha wa Mola wenu. An-Nabii sallallahu alayhi wasallam lamma turida min Makkah ila Taif washajjahu qaumuhu, wakati amefukuzwa kutoka Makka amekwenda Taif, wakampiga mawe, damu ikawa inachuruzika katika mwili wake mzima. Akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, illam yaku bika ghadabun alayya fala ubali, ikiwa wewe uko radhi na mimi sijali chochote katika dunia hii. Laka alutba hatta tarda. Daiman wa abadan alayka an tahris biridha rabbil alamin, unatakiwa kutafuta radhi za Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. As-salafu salih wametupa kisa cha mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri mkubwa katika ulimwengu. Siku moja amefurahi akasema, leo unafungua mali zangu zote, wafanyakazi wangu wote, kila mmoja achague anachokitaka katika mali yangu. Kafungua gadauni zake, kama ni gereji zake, maduka yake, supermarket zake. Wafanyakazi wakaanza kugombania na kugombana na kila mmoja anachagua kile anachokitaka, isipokuwa mwanamke mmoja tu akawa amesimama katika wafanyakazi. Akamfuata akamwambia, labda unaona aibu kuchanganyika na wanaume, unasubiri wakimaliza uingie peke yako uchague, lakini ninahofia wasije wanaume wakachagua kile unachokusudia kuchagua ukakuta kimekwisha. Akasema, usiwe na wasiwasi, wallahi ninachokitaka hakuna mwanaume hata mmoja mwenye macho kuyaona. Wache wamalize, alafu nakuja kuchagua peke yangu. Ikawa kila mmoja amechagua, alafu akasubiriwa yeye peke yake, wote wanamwangalia sasa atachagua nini. Akasema, rudia tena, chochote utakachoomba siku ya leo hutokataa. Akasema, naam, leo ni furaha kwangu, chochote mimi nakubali. Akasema, ya jamaa, ishhadu, kweni mashahidi jamani, mimi ninachotaka. Akamshika kichwa chake. Taban wengine wanasema alikuwa ni chief, wengine alikuwa anasema ni tajiri mkubwa, wengine wanasema alikuwa ni mfalme. Kamshika kichwa, kamwambia, mimi nakutaka wewe unioe. Na yeye kashaahidi chochote atakubali. Akasema, madama nimeahidi basi nimekuoa. Akacheka akasema, nyinyi kila mmoja kachagua anachotaka, vitakwisha hivi. Madamu mimi nimemshika mwenyewe huyu, manake mimi nitatesa kila siku, manake mpaka kiyama. Mahallu shahid, na wewe ukimshika Mola wako, hakika yako wewe utatesa katika dunia hii. Allah anasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ard, tafuteni pepo ambayo upana wake sawa na mbingu na ardhi. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mlango moja wa pepo ya Allah. Taban pepo ina milango minane kama ilivyokuja katika hadithi. Mwanamke yeyote atakayesali sala tano, akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhan, akahifadhi mwili wake na heshima yake, akamtii mume wake, akasema Mtume, qila laha, ataambiwa udkhulil jannata min ayi abwabiha thamaniyati shi'ti, ingia peponi kwa kuchagua mwenyewe mlango wowote katika milango yake minane. Makuraish wakaanza kuleta istihza, wakasema pepo ina milango minane na watu ni malayin annasu, itakuwaje? Itakuwa zahma, watauana kwenye kuingia kwenye milango. Wakajibiwa na masahaba kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisikia mlango usidhani kama mlango wa nyumbani kwako. Mlango moja wa pepo ukubwa wake ni sawa na mashariki na magharibi, watu wote mnaingia bila kubanana, mlango mmoja tu. Allah akasema uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Faman hum almuttaqun, mcha Mungu ni nani ndugu yangu? Qala ahadu ahli alilm Attaqwa an yaraka Allahu fima amaraka wa an la yaraka fima nahak. Ucha Mungu daiman wa abadan uishi kama Allah anavyohitaji. Kila akikuona akuone katika mazingira ambayo yeye anayaridhia, na asikuone katika mazingira ambayo yeye hayaridhii. Ali ibn Abi Talib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib amesema taqwa arba'at ashiya, ucha Mungu ni mambo manne jamani. Alkhawfu min aljalil, kumwogopa mno Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tathmini inaonyesha Waislamu wa zama hizi hatumwogopi Allah subhanahu wa ta'ala kama tunavyoogopana sisi kwa sisi. Mfano, mtu leo yuko tayari kuficha maovu yake mbele ya mtu mwingine, wakati anayafanya maovu anajua anaonekana, anamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ishara tosha ya kwamba hatumwogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Na imekuwa mambo yetu ni aks, yani Allah akikataza kitu sisi ndo tunayaendea, na yale aliyoyaamrisha sisi ndo tunayakataa. Daima tumekuwa kama tunampinga na wapinzani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akawazungumzia sifatu ahli aljanna, akasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra. Sifa yao ya kwanza, wakiwa na shida, kwenye shida raha, wao daima wanakumbuka kutoa katika mali zao katika haki ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha. Bimaana si mabakhili katika wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Hili la kwanza. Kisha akasema walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas. Sifa nyingine ya watu wa peponi, wanazuia hasira zao. Jaa rajul ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa qala lahu ya rasul Allah awsini, qala lahu la taghdab, qala awsini, qala la taghdab, qala awsini, qala la taghdab. Fakarraraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thalatha. Aja kwa mtume anasema ya Rasul Allah, niusie mimi. Akamwambia usikasirike. Niusie tena, usikasirike. Niusie tena, usikasirike. Ukija katika riwaya anakuja mtu mwingine anamwambia mtume niusie, anamwambia shikamana na salatul jamaa. Anakuja mwingine niusie, anamwambia kuwa mtiifu kwa mama yako mzazi. Kwa nini? Kwa sababu anawajua wanafunzi wake kila moja weakness zake na mapungufu yake. Yule amemjua kwamba ana ghadhab, ana hasira. Taban mtu ukimwambia usikasirike atakwambia hakuna binadamu ambaye hawezi kukasirika. Ni kweli? Walkadhimina alghaidh, unatakiwa kuizuia hasira yako. Waswahili wanasema hasira ni hasara. Harun ar-Rashid Amirul Mu'minin siku moja alimtuma mjakazi wake amletee chakula. Wakati anakuja na sinia ya chakula, kwa bahati mbaya akamwagia, akajikwaa akamwagia. Tabani Amirul Mu'minin na yule ni mtumwa, akasema leo ninauawa leo. Akamchafua nguo zake zote za heshima. Akasema ya Amirul Mu'minin, billahi alaik udhakiruka qawlahu ta'ala walkadhimin alghayz, na kukumbusha kauli ya Allah alipowazungumzia wacha Mungu, watu wema, watu peponi, akasema sifa yao wanazuia hasira zao, bimaana kwamba usinifanye chochote kibaya, bahati mbaya imetokea. Akamwambia nimezuia hasira yangu. Akasema ya Amira almu'minin, na kukumbusha tena aya inaendelea inasema walafina anin nas, sifa yao nyingine daiman wa abadan wanapenda kuwasamehe watu. Akamwambia afautu anka, nazuia hasira yangu na nimekusamehe. Akamwambia Amira almu'minin, namalizia aya wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anapenda wema. Akamwambia ushhidu Allah annani ahsantu ilayka wa khallaitu sabilak. Kamwacha huru pale pale, kamwambia we si mtumwa tena.
Laisa ash-shadidu bis-sur'a innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Mkali mwenye nguvu si yule ambaye anawashinda watu kwa maneno, si yule ambaye anawashinda watu kwa kuwapiga na maguvu manake, la, ni yule ambaye anazuia hasira zake pindi atakapokasirika. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sifa za watu wa peponi kama ilivyokuja katika sahihu ya At-Tabarani na katika sahihi Ibn Majah, hadithun sahih, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin sa'ala ashabahu man minkum al-yawma sa'iman. Hadithi ni sahiha, amepokea al-Imam At-Tabarani na Ibn Hibban katika vitabu vya As-Sunan, hadithun sahih. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba zake, man minkum al-yawma sa'iman, nani katika nyinyi leo ameamka na funga? Faqama Abu Bakar as-Siddiq, kasimama Abu Bakar as-Siddiq akasema, ana ya Rasulullah, mimi ewe Mtume wa Allah, leo mimi nimefunga. Kisha Mtume akauliza swali la pili akasema, man minkum al-yawma at'ama miskinan, nani katika nyinyi leo amemlisha maskini? Masahaba wote kimya, msikiti mzima. Kasimama tena Abu Bakar as-Siddiq, faqama Abu Bakar fi al-marra ath-thaniya wa qala ana ya Rasul Allah, mimi ewe Mtume wa Allah, leo mimi nimelisha maskini. Akauliza tena Mtume suali ya tatu akasema, man minkum al-yawma aada maridan, nani katika nyinyi leo amekwenda kumzuru mgonjwa? Akasimama tena Abu Bakar akasema, ana ya Rasulullah, ni mimi ewe Mtume wa Allah. Akauliza swali la nne la mwisho akasema, man minkum al-yawma shayya'a janazatan, nani katika nyinyi leo amesindikiza jeneza? Abu Bakar akasimama kwa mara ya nne akasema, ana ya Rasulullah, ni mimi ewe Mtume wa Allah. Fi yawm wahid, fi lahadhat, anafanya amali za khairat kama hizi. Famadha qala an-nabii, nini Mtume amesema? Akasema, man amilahunna ma min muslimin au ma min imri'in amilahunna fi yawmin illa katabahu Allahu min ahli aljanna. Muislamu yeyote atakayejaliwa akafanya mambo haya manne ndani ya siku moja, hakika huyu Allah atamjalia kuwa mtu wa peponi. Yani umeamka siku ya Jumatatu unafunga, ujue una pointi moja kwenda peponi. Kisha siku hiyo ukamtafuta yoyote maskini, fakiri, taabani, umemlisha. Kisha ukaenda hospitalini kamtafuta mgonjwa yoyote kwenda kumzuru. Kisha kuna imetokea msiba, ukaenda msibani. Kama mwanaume umeipeleka jeneza mpaka kaburini, kama mwanamke umekwenda nyumbani mpaka jeneza linatoka. Ukiyafanya manne haya ndani ya siku moja, Mtume anasema utaandikiwa wewe kuwa katika min ahli aljanna. Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah, sahabiyun jalil min sahabati Muhammad ibn Abdullah, sahaba aliyetajwa katika suratu At-Tauba aya ya 40, idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sahaba aliyetajwa katika suratu An-Nur, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal yatama wal masakin. Mwisho aya kasema, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ulama tafsiri wote wanasema ni Abu Bakar as-Siddiq. Sahaba aliyetajwa katika suratu Az-Zumar, walladhi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Alladhi jaa bis-sidqi huwa Muhammad ibn Abdullah, alladhi saddaqa bihi hatta summiya bis-siddiq innahu huwa Abu Bakar as-Siddiq. Alikuwa kitu Abdullah ibn Abi Quhafa. Mtume amemwita kwa Abu Bakar as-Siddiq kwa sababu alikuwa akimsadikisha Mtume katika kila jambo. Sahaba aliyetajwa katika suratul Layl, Alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Imekuja hadithi nyingine katika Sahihi Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mambo matano atakayoyafanya katika siku moja ataandikiwa kuwa katika watu peponi. Man sama yawma aljumua, mwenye kufunga siku ya Ijumaa. Ulama alhadithi wakatafsiri wakasema, sama yawma aljumua laysa qasdan inma ittifaqan. Si kufunga Ijumaa kama Ijumaa umependelea kufunga tu, kwa sababu zimekuja hadithi chungu mzima zinakataza mtu kufunga sunna ya Ijumaa peke yake. La yasumanna ahadukum aljumuata illa an yasuma yawman qablahu au yawman ba'dah, asifunge mmoja wenu siku ya Ijumaa. Akitaka kufunga afunge kwa sharti awe amefunga kabla yake, bimaana afunge Alhamis na Ijumaa, au afunge Ijumaa na Jumamosi, si Ijumaa peke yake. Lakini hadithi hii inazungumzia yafaa kufunga Ijumaa peke yake ikiwa kuna funga ya fadhila imeangukia ndani ya Ijumaa. Mfano yaumu Arafa imekuwa siku ya Ijumaa, hal nasumu am la nasum? Tunafunga, hatufungi kama Ijumaa, tunafunga siku ya Arafa. Lakini umefunga Arafa ukiwa ndani ya Ijumaa, inakusudiwa hivyo. Man sama yauma aljumua, mwenye kufunga Ijumaa, bimaana anafunga yake Ashura au ayyamul bidh au yaumu Arafa, funga zozote za fadhila imeangukia ndani ya Ijumaa, akafunga ndani ya siku hiyo ya Ijumaa, amefunga kwa funga ya dharura iliyoangukia ndani ya Ijumaa. Waraha yauma aljumua, kisha siku hiyo ya Ijumaa kawai mapema kwenda msikitini. Walidhalika Waislamu wa zama hizi, illa man rahima Allah, wengi wetu hatujui fadhila ya Ijumaa, hasa wanaume. Taban wanawake wao hawalazimishwi kusali Ijumaa katika majumba yao, watasali adhuhuri katika nyumba zao. Ama sisi ni lazima tukaswali misikitini. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah, itikeni wito wa Allah. Wadharu lbai'a, acheni kuuza na kununua. Dhalikum khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu. In kuntum ta'lamun, ikiwa ni wenye kufahamu hilo. Siku ya Ijumaa ndugu zangu, fi fajr yaumi aljumua, wateremka malaika maalum wasimama katika milango ya misikiti. Kila mmoja ameshika faili na kalamu. Ukubwa wa faili hilo ni upeo wa macho ya mtu, urefu wake. Yani ukisimama sehemu ya sahara au katika barha kubwa, alafu hamna majumba, angalia uwezo wako wa kuona. Vile unavyoona ndio ukubwa wa faili ambalo malaika wanateremka nalo katika siku ya Ijumaa. Nini wanafanya? Yaktubuna al-awwala fal-awwal, wanaandika nambari za watu, fulan bin fulan, awwal wahid dakhala al-masjid fi yawm al-jum'a. As-salafu salih akisali salatu al-fajr nyumba msikitini, hatoki tena mpaka Ijumaa ipite. Chakula ataletewa, atatoka atakunywa katika mlango wa msikiti au katika sehemu karibu na msikiti, anarudi tena ili nafasi yake isije kuchukuliwa na mtu. Sisi leo tunaingia msikitini, wallahi khatibu kashapanda mimbarini, na Mtume anasema man raha ila aljum'a fi saati alula, mwenye kuwahi taimu ya kwanza katika siku ya Ijumaa anapata thawabu fakaannama qarraba badana au budana au budna, ni sawa na yule ambaye amejikaribisha kwa Allah kwa kutoa ngamia. Waman raha fi saati thaniya, atakayekwenda katika saa ya pili ni sawa na yule aliyetoa ng'ombe. Atakayekwenda katika saa ya tatu sawa na aliyetoa kondoo. Atakayekwenda katika saa ya nne sawa na aliyetoa kuku. Atakayekwenda katika saa ya tano sawa na aliyetoa kuku. Zama hizi acha kumpata ngamia, hata yai tunashindwa kupata.
Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha sa'ida al-khatibu ala al-minbar, khatibu atakapopanda mimbarini, yani almalaika wanafunga suhufaha, faili lake analifunga, yastami'una dhikra, malaika wanakaa wanasikiliza khutba ya Ijumaa. Kuna watu wallahi alazim katika zama hizi daiman wa abadan jina lake halimo katika faili ya kila Ijumaa, lianno zoezi la wanaacha kuandika ikiwa khutba imeanza. Khutba ikianza, khatibu kasema assalamu alaikum wa rahmatullah, akakaa kitako, muadhini anaadhini, malaika na wao wanafunga faili. Kuanzia pale hata mkija milioni ngapi ya watu hamwandiki majina. Angalia katika mambo ya kheri namna tunavyochelewa. Lakini leo iwepo mpira leo, ya salam ala mpira, watu watauana kwenye mpira. Na msikitini mtu atakwenda, khutba imebaki dakika moja au sala inakimiwa. Man sama yawma aljumua, mwenye kufunga siku ya Ijumaa, waraha ila aljumua, akawahi kwenda msikitini mapema, amewahi safu za mwanzo, nafasi ya kwanza. Waada maridhan, akamzuru mgonjwa. Ndugu zangu, mnajua fadhila kuzuru wagonjwa? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kutoka kwenda kumzuru mgonjwa anatembea katika bustani ya pepo hata yaud, mpaka atakaporudi. Na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna watu atawauliza siku ya Kiyama, atamwambia abdi maridtu falam taudni, ewe mja wangu, unajua mimi Mola wako niliumwa siku moja hujaja kuniangalia. Anasema kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, ya Rab, vipi wewe utaumwa wakati wewe ndo malik almulk wa malik almuluk, wewe hulali, hughafiliki, husahau, ndio kila kitu. Anasema maridha abdi fulan lam ta'udhu, mja wangu fulani aliumwa, wewe hukwenda kumzuru. Ama alimta annaka law udtahu lawajadtani indah, hujui kwamba ungekwenda kumzuru kumpa pole ungenikuta niko kwake mimi pale. Kuna fadhila kubwa kwenda kumzuru mgonjwa, lakini Waislamu wa zama hizi pia namna tulivyokuwa tumeghafilika, Allah atuhidi insha Allah. Wagonjwa pia tunawabagua. Akiumwa mtu yani utakwenda hata baada ya miezi miwili kumwangalia, lakini akiumwa yule Masha Allah, kila siku kwa kwake. Na katika sunna ya kumzuru mgonjwa hutakiwi kukaa kwake mrefu, na ukifika pale umwombe dua, na daima akitamaa, niombeni dua, sijui kama nitapona. Bala, utapona insha Allah. Usimkatishe tamaa na usimuulize maswali. Yani kwa mtu mmoja katika safu salih anasema mgonjwa kila akiingia, kila anapoingia mtu anamuuliza, ehe, vipi leo umeamkaje, dawa umetumia, umekwambiaje? Maswali chungu mzima, mpaka anachoka sasa kujibu yale maswali ya watu. Akaamua kutafuta daftari, andika majibu yote yale. Kaambia kif halak, umekwambiaje? Anaambia daftari hapa na kujibu. Dawa nimetumia, nimekwenda, au leo sijaenda, nimekuwa hivi, sasa hivi si jambo kidogo. Akamzuru mgonjwa siku ya Ijumaa, shayaa janazat, kisha akasindikiza jeneza. Fadhila kuzika, ndugu zangu, tunafahamu man shahida janazatan, kwanza salla ala janaza falahu qiratun min al-ajr, atakayesali jeneza atalipwa thawabu sawa na qirat moja. Masahaba akasema wamal qiratu ya Rasul Allah? Akasema mithlu jabal Uhud, thawabu kubwa kama mlima wa Uhud atakayesali tu jeneza. Waman shayya janazatan, atakayempeleka mwenzake mpaka kaburi kwake, falahu qiratan min al-ajr, atapata thawabu sawa na majabali mawili ya Uhud, ukubwa wa thawabu yake. Kullu ibn untha wa in tala salamatuhu yawman ala alati hadba'i mahmulu fa idha hamalta yawman janazatan fa'lam annaka min ba'daha mahmulu. Kila aliyezaliwa na mwanamke hata kama ataishi muda mrefu kwa salama salmin, lakini iko siku atabebwa katika usafiri uliodhalili.
katika khashab, ubao. Ikiwa siku umekwenda kuzika, ujue siku na wewe utakwenda kuzikwa. Tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri, kithirisha kufanya mambo mengi ya kheri katika dunia hii, hakika yako hakuna unachojua, wallahi hujui lini unaondoka katika dunia hii. Tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idha janna alayka laylun hal ishu ila al-fajri. Ukipata bahati kufika jioni kama hivi, usiku kama hivi, nani katika sisi au hakika kama alfajiri ya kesho atamka salama? Fakam min sahihin mata min ghairi illatin, wangapi ambao walikuwa wazima wa afya lakini ghafla amekufa bila ya ugonjwa. Wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri, wangapi ambao walikuwa wagonjwa mpaka daktari anasema arudishwe nyumbani huyu, basi hakuna jinsi, lakini akaendelea kuishi muda mrefu. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha waqad qubidat ajsaduhum laylatal qadri, wangapi ambao mashapanga harusi, mahari zimelipwa, tarehe ishawekwa, holi italipiwa, lakini Rabbul Alamin amepanga harusi haitofanyika, mmoja wapo atakufa kabla ya harusi. Timlisikia ndugu zangu, Tanzania, Zanzibar ilitokea ajali ya kuzama kwa meli, zaidi ya mabwana harusi 40 wanakwenda kuoa Pemba, wamekufa. Mpaka anakwenda kuoa, maana yake mambo yote yako tayari. Wa kam sigharin yurtaja tula umrihim, watoto wangapi waliokuwa mchanga ambao wamezaliwa, mzazi anamfurahia, sasa nimepata kidume, nimepata mrithi, nimepata mtoto, lakini waqad qubidat ajsaduhum fi dhulmati alqabri. Allah ameshaandika mwili wa mtoto huyu akiwa mchanga hivi atakwenda kulala hivi karibuni katika giza la kaburi. Wa kam min fata amsa wa asbaha dhahikan wa akfanuhu fil ghaibi tunsaj wa huwa la yadri. Vijana wangapi ambao wanaamka asubuhi anapanga mambo yake, Allah amepanga kwamba siku hii ndo atakufa, hadi sanda yake itanunuliwa katika duka gani. Faman asha alfan au alfaini fala budda min yawmin yasir ila alqabri. Atakayeishi mwaka 1000 au hata 2000, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi utakavyoishi ndugu yangu, iko siku utakufa. Al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajri, usiku hata ukirefuka vipi, asubuhi lazima utaingia tu. Wal umru mahma tala fala budda min dukhuli al-qabri, na umri hata ukirefuka vipi, kaburini tutakwenda kulala. Ulama wa Islamu wanasema kila mwanadamu aliyekuja duniani lazima apite katika khams marahil, vituo vitano. Sisi sote tunapita katika vituo vitano. Almarhala alula, kituo cha kwanza katika tumbo la mama yako ukiwa na umri, ukiwa una miezi 9 utatoka. Kituo hicho, angalia, atishakugeuka tu, angalia, hawezi kulia, hawezi kufanya chochote, lakini mtoto akishazaliwa siku ile ile tu, kama hakulia, kama hakujisaidia, daktari hata kuruhusu kukupa mtoto wako, hata kama yuko mzima mtoto huyu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Allah amekutoni katika matumbo ya mama zenu hali ya kuwa hamjui chochote nyinyi. Marhala ya kwanza. Marhala ya pili ni hapa duniani ambapo wengi wetu tunafeli. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Sisi tunatukuza maisha dunia, akhera ni bora na yenye kudumu. Nabii Musa alayhi salam alitumiwa malakul maut, hadith katika Sahih al-Bukhari, achukue roho yake. Alipofika akampiga ngumi akatoa jicho. Taban malakul maut alikuja katika sura ya mwanadamu, akarudi na jicho lake likiwa linaning'inia kwa Allah, innaka arsaltani ya Rab ila abdin la yuridu al-maut, umenituma kwa mja ambaye hakikufa, kanipiga mja wako bwana. Na Musa masha Allah alikuwa na nguvu, alikula mahanjumati kwa nyumbani kwa Firaun, alikuwa strong masha Allah.
Alinyanyua kifuniko inayobebwa na watu kwa mkono mmoja, kampiga mwana wa Israeli ngumi moja, kammaliza, kampiga jichoni Malakul Maut, kamtoa jicho. Allah akamwambia rudi tena kwa Musa. Taban ameshamrudishia jicho lake, kun fayakun. Kamwambia amchukue kondoo, achukue mikono yake yote miwili amshike hivi, alafu angalie zile nywele kondoo ziko ngapi alizoshika. Kila nywele moja tunamuongezea umri wa miaka 1000. Akishika nywele 10, 1000 mara miaka mingapi? 10,000. Akikufa tunakuongezea umri. Musa akasema umri huu utakwisha hata kama ikipewa miaka 100,000. Ikisha kuisha inakuwaje? Akasema taban nitakuja mimi kuchukua amana. Akasema la, ikiwa hivyo niondoke sasa hivi. Ndugu zangu Waislamu, na mwenye kusindikiza jeneza siku ya Ijumaa, wa ataqa raqabatan, akaacha huru mtumwa siku ya Ijumaa, Allah atamwandikia kuwa mtu wa peponi. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Mu'minun ametangaza wazi wazi kwamba peponi hatoingia isipokuwa yule ambaye moyo wake umesalimika. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kiyama ni siku ambayo mali na watoto hawatoa. Atakayeokoka siku hiyo ni yule atakayekuja kwa Allah akiwa moyo uliosalimika. Musnad al-Imam Ahmad kuna hadithi ya Anas ibn Malik, hadithi ya ajabu sana ndugu zangu, inaonyesha sifa mbili za peponi. Taban ziko nyingi. Moja katika sifa za watu wa peponi katika ahadithi mbalimbali, ahadithun adida wa shatta. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ihtasaba thalatha min iyalihi adkhalahu Allahu aljanna, atakifiwa na watoto wachanga wa kwanza, pili, watatu, wakiwa wamekufa wakiwa wachanga, itakuwa sababu yeye wala watoto kuwa hijabu yake kutokana na moto. Leo hii unafiwa na mtoto itakuuma utalia duniani, lakini akhira kumpa mtoto yule yaumul mahshar, siku ya kufufuliwa watu, atakuwa ameshika glasi juisi au vinywaji vya peponi, anatafuta wazazi wake. Mtume anasema katika hadithi, watoto wote wakusanywa pahala pamoja wakiongozwa na Ibrahim ibn Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, na wataambiwa watoto, mnataka nini nyinyi? Wanasema tunatafuta wazazi wetu, mbona hatuwaoni? Wallahi kama hatukuwaona ya Rab, hatuko tayari kurudi peponi mpaka kwa heshima yao waonyeshwe wazazi wao. Akasema mwanamke mmoja akasema, ya Rasulullah, ikiwa nimefiwa na watoto wawili haiko hakufika watatu. Akasema kama utafanya subira hutokufuru, ishara ya kwenda peponi. Hadithi ziko nyingi, lakini sasa hivi kusomee hadithi Anas ibn Malik. Anasema bainama nahnu julus inda nabii sallallahu alayhi wasallam ittala'a alayna rajul. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa na masahaba msikitini anatoa darasa kama tulivyokaa sisi. Ghafla Mtume sallallahu alayhi wasallam akastop darasa yake, mpaka wote wakashangaa. Akasema yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna, nani ataka kumuona mtu wa peponi? Za Mtume watu wa peponi wanaonekana jamani. Jana wale waliokuwepo ujuzi wakati tunazungumzia alhijab ash-shar'i, hijab kisheria, kuna hadithi ambayo tulisoma ya yule mwanamke mweusi ambaye alikuja, mtu alikuwa na mashetani kichwani, anapandisha, wanamwangusha mbele ya watu, anapoteza fahamu, anamdhalilisha mbele ya watu. Kaja kwa Mtume, ya Rasulullah, niombee dua Allah amlaani huyu shetani afilie mbali, maana anadhalilisha, ananiangusha, anapoteza fahamu. Akasema waje ufanye subira, lakini nitakudhamini pepo siku ya Kiyama. Kubali shetani akutese huyu. Akasema ya Rasulullah, ikiwa utanidhamini pepo abaki huyu, kama ataitwa Subiani ahlan wa sahlan, kama ataitwa Mata Mkatani ahlan wa sahlan, lakini na ombi moja ya Rasulullah, akishaniangusha napoteza fahamu, mimi mwanamke nishaanguka nguo zangu zinaachana, niombee Allah anisitiri nguo zangu zisichane. Mtume akamwombea dua hiyo, anaanguka nguo haziachani. Angalia, hataki kuonekana na wanawake wa zama hizi isipokuwa wachache wanafanya kusudi wao kuonekana, Na huyu hataki kuonekana. Ndipo siku moja anapita akasalimia Mtume akasema, anayetaka kumuona mtu peponi fidhur ila tilka almar'a as-sauda, amtazame mwanamke yule mweusi. Anas anasema Mtume akasimamisha darasa yake akasema, sasa hivi mlango huu ataingia mtu wa peponi. Sio wanadamu tulivyo, lazima utataka kumjua. Sawa wala la jamaa? Hata leo mimi nikisema jamani, kuna hope, kuna mgeni mashaallah adhim amekuja sasa hivi, macho fedhuli, kila mtu atajua nani huyu, sio? Anaingia mtu wa peponi sasa hivi katika mlango huu msikiti Mtume. Fa idha rajul min al-ansar, ghafla akawa sahaba katika maansar wa Madina, yafitu ma'u alwudhu min lihyayhi. Riwaya kuja alwudhui bifathi waw, kuna alwudhu bifathi waw na kuna alwudhu. Alwudhu bifathi waw ni maji ya kuchukua, alwudhu kwa dhamma ni wudhu wenyewe ambao tayari ushachukua. Maji wudhu yanachuruzika katika ndevu zake. Waqad wada'ana alayhi ala shimali, ndala zake ameweka katika mkono wake wa kushoto, kaweka pembeni, maskini dhalili, mchovu, nguo zake zina kaka za 30, hajui kama Mtume kasema kitu. Masahaba alipomuona wamenyamaza, Mtume kaendelea na darsa, wamesali isha, wameondoka. Siku ya pili darsa ikarudi tena, Mtume akafundisha, akafika katika darsa akasema, yattali'u alaykum alana rajul min ahli aljanna, leo tena kwa mara ya pili ataingia tena mtu peponi katika mlango huu. Kila mmoja anasema laiti mimi ningechelewa mimi ndo nikaingia. Siku ya tatu tena darsa ikarudi, yattali'u alaykum alana rajul min ahli aljanna, Mtume tena akastop katikati ya darsa, aingia tena mtu wa peponi leo. Akawa yule yule mara ya tatu. Ndugu zangu, siku zote hajui kama kuna mtume amewepo au kasema wa kwanza kuingia katika mlango huu peponi, hajui. Masahaba walikuwa wanaogopa hata kuongea mambo ya anadhani anaweza kupata dhambi. Zama hizi ndio siku ya kwanza mtume katika darsa kwa mtu wa peponi, alafu umemuona mtu wa peponi fulani, here here siku ile wewe utamwendea usiku, maana yake kumpasha habari, utamgongea, utamwambia mashaallah, mabruk. Unajua wakati anaingia mtu alisema kitu, kasema ataingia mtu wa peponi, ukaingia wewe bwana, bahati yako bwana. Tena kwa kwetu sisi kule Tanzania siku hizi, Sheikh Rashid Dar es Salaam, mtu akitaka kukupa habari kufurahisha Muislamu zake atakwambia na habari nzuri sana, na jua lazima itakufurahia, lakini sharti ipeleke ukanipige na chipsi kuku. Maana gani? Siku hizi naita chipsi mayai, yaani umuzie habari. Siku kwanza hakujua kama mtume kaongea kitu, siku ya pili hakujua, siku ya tatu hakujua. Akaja sahaba anaitwa Abdullah ibn al-As, kamfuata yule sahaba akamwambia, ndugu yangu sana na baba yangu kazi, kaniambia sitaki kuona sura yako siku tatu, ameapa yamini, sitaki kukuona katika nyumba yangu siku, sitaki kuforce kurudi nyumbani, nitakia mjeni nitapata zake. Kwa hiyo unajua turuhusiwe kuwafanyia ihsani wazazi wawili na kuomba hifadhi siku tatu lale kwako, mchana nitakuwa wapi, usiku nipe kulala. Yule peponi moyo wake ndani, moyo wake ni mkubwa, roho mbaya, si mtoyo. Akamwambia ala ilmi rasini. Siku ya kwanza walipolala wamesema mashaallah, masahaba walikuwa wanakileta tahajjud kwa sababu lala mapema. Mimi na wewe acha tahajjud ambayo ni sunna, sala fajr inatushinda kwa sababu gani? Kwa remote, kubadilisha channel, kuangalia mbalimbali, kuangalia mafanani walfananat ahya minhum wal amwat, mpaka majina yao. Wallahi leo Sheikh ukimwambia Muislamu tajie wake wa Mtume Muhammad 11 au tajie wapi kawazika wangapi wamezika, alafu wale ambao kazika kwa mkono wake ni wanawake wawili, kisa Mtume amekufa wao kaida nani na nani Mtume aliwazika watangulia mbele ya akhira. Akwambia Khadija tu, wa pili mjue, mwambie unamjua mwimbaji fulani kaimba Habiba Nur al-Ain, atakwambia anaitwa nani, atakwambia huyu anaitwa nani nani nani.
yake yote. Abdullah ibn Amr ibn As wamelala, wakaamka qiyamu layl, wanataka kusali. Kuna yule pepo mwenyeji mwenye nyumba, yule aliyebashiriwa pepo, yule mgeni Abdullah ibn Amr ibn al-As, wakachukua udhu wanasali salatu tahajjud, saa ambayo Mtume akafufuliwa siku ya Kiyama katika first class pepo ya Allah, shikamana na salatu layl, wa min al-layli fatahajjad nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wakamshana yule mwenye nyumba, wallahi kasali rakaa mbili, kastaghfir kidogo. Yule anayekuta kuna magombana babake, tumia hikma, anataka kumtoa yule anafanya ili aweze kumwiga. Yani msahaba akitaka kumfuatilia mwenzake nia yake njema, amwige kama yeye, na sio mfuatilie amuharibie amfanyie fitna hivyo. Huyu bwana kasali siamu laili mpaka Bilal anaadhini, asali. Akasema labda leo anachoka, mimi sijana baba, nataka kuchunguza huyu ana dakika ngapi, mbona yuwa mtu wa peponi? Siku pili rudi kiamu kasali vile vile, huyu anasali kadana. Siku ya tatu hivyo, huyu anasali kama hazidi, akizidisha atasoma Qur'an tu, atalia Mtume, atasabih dakika 10, nusu saa na la zake, kama moja anaweza kusoma nusu saa nzima. Mkataba umekwisha, asubuhi kesho lazima uondoke kwa sababu sasa sio. Lakini iliambie mwambie Allah, wallahi ma qas, lakini nataka nikupe sisi bana baba wala babu wala nani, nimefanya makusudi nikae na wewe kuchunguza usiku unafanya kiasi gani, ibada gani unafanya niweze kuja. Na kwa nini na mimi kwa ibada sana? Nasema nakumbuka darasa ya wiki iliyopita, Mtume amesimama amesema ataingia mtu wa peponi, wewe. Siku ya pili amesema ataingia tena mtu wa peponi, utaingia. Siku ya tatu tena utaingia wewe. Haji kaanza kusia ndugu zangu. Hakuna sahaba alimfuata akamwambia kuna habari njema ya kukuletea nini? Amefanya zangu, ametamba, ameshangilia, bega amepanda juu kwamba mimi ndio mimi. Kaanza kulia bwana, kalia kweli kweli. Unalia nini? Asa mimi ana muqassir fi haqqa, mimi mapungufu ngapi? Wewe niona bazuri ibada yenyewe ya ulile kambi daima natoka katika darasa na nini mpaka na pepo. Leo Sheikh ndo mtume akwambie niko hai kwamba Sheikh wewe fulani peponi, basi mji mzima itakuwa utakudi CNN, Al Jazeera, kila mtu ajue kama peponi. Kwetu Dar es Salaam mtu akija anasoma tu, yani ataka bango kubwa nyumbani kwake, al-hajj fulani kumeenda hija lillah fi Allah, tuyatosha Allah kujua. Kuanzia pale inaongezeka yetu al-hajj. Dar es Salaam jua jiji la gharama, aliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli shati kwa kulalama, ukishindwa utahama. Kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Sahaba yule hakusema billahi akifate twende wapi, twende wewe, mimi si mtu peponi, alafu unakuja wapi? Haya, mbio huyu tuna dhaifu na yote. Sheikh mpashe huyu mtu kasemaje? Analia bwana, anasema Sheikh wewe nenda ma ila ma aita, sina ibada yoyote isipokuwa uliona bahati nzuri umenifaidi, hajaongeza chumvi wala pilipili. Isi leo ungesema ya shar, yani wewe kumbe umekuja kunichunguza mimi nasaka ngapi, alafu unaona nimesaka mbili zako, nikirudi chumbani kwangu na sali zaidi ya rakaa 500. Hakujifagilia wala nini wala kujisifu wala nini. Anamwambia wallahi mimi sina lolote, nenda bwana. Na analia. Akaondoka. Wakati alipofika nje kabisa akamwambia, kakumbuka labda Allah amemchagua yeye kuwa mtu wa peponi, ana tabia mbili, labda tabia mbili hizi ndizo zimepelekea yeye kuwa mtu wa peponi. Akaona ikiwa huyu ameniatilia anataka kujua siri yangu, inaweza niige, bora nimwambie sifiche. Sasa tunachana mambo ya khair. Sehemu sasa hivi mashaallah, Sheikh anzako nzuri sana, umeshonesha wapi? Haipatikani kabisa hapa. Maana yake sitaki Na mtu ya vazi utavaa ambalo ajabu sana, utaki usitaki utavaa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anamwambia Rasulullah, nimependa hii shuka lako, akasema subiri, ndani kampa. Sisi leo hata mtu kama nguo, baadhi wanawake wote kwenye anasema unamuona fulani alivai, ni mimi nguo hali au mtu msitini mpaka yako upande wanaume unasema vipi, imependeza, ilikuwa yangu inanibaki kidogo nimempa. Umeulizwa ndugu yangu, khaliha baina bain rabbil alamin. Aondoka akamwambia rudi njoo niambie, ma huwa ila ra'aita, upande wa ibada si chochote isipokuwa vile ulivyoniona kwa hivyo hivyo ibada. Ni la mimi na tabia mbili, la ajidu fi nafsi ahad min almuslimina au ghish li ahad min almuslimin. Asema maisha yangu mimi hata kumfanyia ghish muislamu mwenzangu, hata kumkhadai muislamu mwenzangu, kumfanyia khiana muislamu mwenzangu, kumdhulumu, hata kufia katika nafsi yangu kwamba fulani mimi nitafanya kitu kibaya, sijawahi kufia. Wala ahsudu ahada fi khairin ataahu Allahu iyahu, na sijawahi kumhusudu mtu kwa kheri ambayo kampa subhanahu wa ta'ala. Na wanasema ulama umma hasidi hatofanikiwa, na wanasema hasidi anagomvi na Allah ya yule anayemhusudu. Kwa nini? Ikiwa roho ina kwa nini fulani na gari nzuri kuliko mimi, maana yake huyu hakosa kupewa na Allah, na kisa amegombana na Allah. Yani angekuwa angeweza kumfikia Allah, ambaye Arabu sipe yule. Namna ilivyofikia husda, kuna kisa kimoja ulama umma wameelezea, kulikuwa na kampuni kubwa, kila mwaka achagua mfanyakazi bora ampa zawadi. Kila mwaka anachagua mtu mmoja huyo huyo. Mwaka wa kwanza Khalid, mwaka wa pili Khalid, 10 sanawat Khalid anachukua nafasi. Wakamshauri baadhi ya watu kwamba badilisha ili wale wahamasike wamshinde. Akatangaza mwakani mfanyakazi bora na mpare tena anayoitia showroom yoyote tunamnunulia pale. Kuna mtu tayari kashahusa yule Khalid. Mwaka wa 11 umefika, Khalid kawa mfanyakazi bora, akamfuata kabla bosi kumpa kila mwaka hii haifai, na mimi na tatizo niko kadha kadha, na mimi nipe gari nikikupa hadi mara mbili. Akasema kama utampa mara mbili yeye na mara moja, basi mimi toboa macho moja, alafu yeye maana yake utamtoboa macho mawili. Fikia hatima hiyo. Hao watu wa peponi jamaa wake umesalika, anashiriwa pepo ya Allah, sio ibada, songa sana. Taban watu wasijipinde katika ibada, wajipinde katika ibada, na wallahi hatutokwenda peponi kwa ibada zetu. Hatujui kama kubika azikubaliwi sala yenyewe, sababu salamu alaykum, hata tasbih sakwenda, hata kunyanyua mkono kama Allah warhamshi. La yadkhulu ahadukum aljannata bi'amali, to ingia peponi mmoja wetu kwa amali yake. Akamwambia anta ya Rasulullah, hata wewe? Akasema hata mimi, isipokuwa kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tutafute pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama hadithi ya Mtume pale aliposema, ayu nas salam wa arham at'imu at'am sallu bin-layli wa nasu niyam tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Enyi watu, afshu salam. Nini salamu jamani? Ukimwona assalamu alaykum, kwanza assalamu alaykum, afika kukutana na mtu mama ndio hujambo, habari ya siku, habari ya asubuhi, assalamu alaykum kwanza. Afshu salam wa ta'am, lishe chakula kutahitwa. Ni wallahi israf imekithiri katika ulimwengu wa sasa, na hakuna watu wanaongoza kwa israf sahihi kama ummatu Muhammad. Ulaya alafu kalika nyumba mzungu, alafu toa vyakula na sisi vyakula tukasema karimu sana, ndio maana. Lakini mkarimu ni mmoja ndio waangusha mbuzi mzima, afu ndio lete pale na tena kubwa kula mbuzi nzima, basi shilipa pale inamwaga tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa manane ameshindwa kulala, njaa imemwamsha yake kama hii na katika uwanja mkubwa kama hii, kuna uwanja mkubwa karibu na nyumbani kwake, alikuwa akifanya mazoezi ule yeye wa Aisha afanya mazoezi kukimbia. Ika njaa ikiwa inakuuma na chakula ndani huna, usingizi hauwezi kuja. Ghafla kamuona Abubakar amka usiku manane. Ghafla kamuona kaja kaamka. Na amekumsheni juaje kama yuko hapa? Nifuatilie chunguza sana basi nyinyi. Akasema ya Rasulullah, aiqadha aiqadha. Kilichokuamsha wewe ndio sisi njaa wote. Mpaka kufa hajaisha nyama anakufa. Wallahi kufa ni huyu ambaye Muhammad ibn Abdullah alikuwa dirham 8 anapoteza fahamu sakara maut, kipata fahamu anasema ya Aisha, utoe pesa zote zote. Muhammad, in Muhammadan la yuridu alqa rabbahu wa indahu dirham fi baitihi, sitaki kutana Mola wangu na dirham kwangu, atani umemwacha nani waje zitoe Aisha. Aisha kama anatakiwa anaumwa sahau anazimia ma khasara Aisha, yani kama mtume kwenye chake anafahamu sasa Aisha toa dirham saba. Sasa la ya Allah, maradhi yako imenishughulisha, sema toa. Alikuwa akifunga tumbo lake kwa jiwe, kwa kamba, kwa kitambaa, kwa sababu njaa. Kabla sauti za akatoka tena Jabir na yeye watu wanne, Mtume na Abu Bakar na Umar, akawa njaa imewasha mbuzi mdogo kaenda chini ule akamshake wake akamkula Mtume akamwalika usiku manane. Awal ya kwanza nyama iliingia mdomoni ya Mtume asema thumma la kunna idhin aini, sema yuhi kina Abu Muhammad jua, asema wallahi hii nyama tunaikula siku kiyama taulizwa sisi tunatupa. Nasal Allah al-ali azim ja'alna min al-jannah. Allahumma qulubana, Allahumma inna dhalana ولا يغفر إلا أنت، إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم كما في هذا الدار المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم وأتنا جميعا بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا رب الناس اذهب البأس أنت شاف، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. بسم الله الرحيم، ويشفيهم كل شيء يؤذي، كل حين حاسد وساحر الله يشفيهم. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم عاف مبتلانا، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية، اللهم إنا نسألك العفو والعافية الدائمة في الدنيا والدنيا وآخرتنا. اللهم لقد عجز طبيب داونا، اللهم العجز طبيب داونا، يطيب طبه يتداوى كل ذي سقم نعم الطبيب داونا وأسنا يا أرحم الراحمين. اللهم قد عجز الطبيب فدانا، اللهم قد عم الأمراض فنا، اللهم قد عم الأمراض فنجنا، اللهم قد عم الأمراض فنجنا. اللهم يسر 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 كل شيء، فإن تيسر كل عسير يسير. اللهم إلا ميت نجنا ما نخاف بفضلك يا لطيف برحمتك آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Salam. Inshallah taala kesho Masjid Tauba, kwa kana insha Allah taala Masjid Tauba Ghubra tunafikiwa itakuwa mada vile vile umuhimu wa toba, toba, umuhimu wa toba inshallah yote sasa wanaume na wanawake Allah taala. Nushu basat al-isha. Jazakallahu khair, Allah khair. Zipo na kina mama inshallah na.